Sasa tunaenda swali linalofuata, ni linaelekezwa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika na linauliza
Sacoss ni chombo kilichoundwa kwa lengo la kuleta ukombozi wa kiuchumi kwa watu wa hali ya chini, lakini inasikitisha kuona kuwa Sacoss hizo hazikidhi malengo yake. Je, ni nini nafasi ya afisa ushirika katika jicho la serikali katika kuhakikisha kuwa Sacoss zinatimiza malengo yake? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, na Naibu Waziri Godfrey Zambi anatoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mchungaji Isla Yohana Natse, mbunge wa jimbo la Karatu, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya afisa ushirika katika maendeleo ya ushirika nchini yameainishwa katika sera ya maendeleo ya ushirika ya mwaka 2002 na sheria namba 6 ya mwaka 2013 ya vyama vya ushirika. Majukumu hayo ni pamoja na kukagua na kusimamia uendeshaji wa vyama vya ushirika, kutoa elimu kuhusu umuhimu wa vyama vya ushirika, majukumu ya viongozi katika vyama vya ushirika, kubaini migogoro na malalamiko yanayojitokeza katika vyama vya ushirika na kutafuta ufumbuzi wakati, pamoja na kutoa ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria na kitaalamu kuhusu uendeshaji wa vyama vya ushirika nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa majukumu hayo umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uwepo wa maafisa ushirika wachache ukilinganisha na wingi wa vyama vya ushirika, ukosefu wa vitendea kazi vya kutosha na baadhi ya maafisa ushirika katika ngazi ya mamlaka za sekretarieti za mikoa na halmashauri za wilaya kutotekeleza majukumu yao ya usimamizi wa maendeleo ya vyama vya ushirika inavyopaswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto za kuimarisha na kusimamia uendeshaji wa vyama vya ushirika na maendeleo ya ushirika kwa ujumla, serikali imeunda Tume ya Maendeleo ya Ushirika na kuipa mamlaka ya kusimamia moja kwa moja majukumu ya maafisa ushirika kuanzia katika ngazi za taifa hadi ngazi za wilaya. Aidha, ili kukabiliana na changamoto ya ushiriki wa wanasiasa katika uongozi wa vyama vya ushirika, serikali kupitia sheria namba 6 ya mwaka 2013 ya vyama vya ushirika ambayo imeanza kutumika rasmi mwezi Januari mwaka 2014 imeainisha mambo mbalimbali ikiwemo kuzuia viongozi wa kisiasa na watumishi wa umma kuwa viongozi katika vyama vya ushirika. Hivyo, kwa mujibu wa sheria hiyo, viongozi wa kisiasa wa kuchaguliwa na kuteuliwa pamoja na watumishi wa umma hawaruhusiwi kuwa viongozi katika vyama vya ushirika nchini.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Sabrina.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuongeza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imekiri katika majibu yake kwamba kuna upungufu wa watumishi wa vyama vya ushirika katika halmashauri mbalimbali na sekretarieti za mikoa na pia kuna upungufu wa vitendea kazi. Je, serikali iko tayari sasa kuiwezesha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili iweze kuajiri maafisa ushirika wa kutosha katika maeneo husika na kupata vitendea kazi? Swali la pili, kwa kuwa serikali ilipitisha sheria namba 6 ya mwaka 2013 ya vyama vya ushirika, je, serikali sasa imeshatunga kanuni ambazo zitasaidia sheria hii iweze kufanya kazi vizuri? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sabrina Sungura, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema na kama Mheshimiwa mbunge alivyouliza, ni kweli changamoto kubwa ni kuwa na maafisa ushirika wachache katika ngazi karibu zote pamoja na vitendea kazi. Lakini ili kuondoa ushirika katika hali hiyo, ndiyo sababu tumeanzisha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili uhusike na ushirika moja kwa moja. Huko nyuma ushirika ulikuwa ni idara chini ya Wizara ya Kilimo, lakini kwa kuwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, maana yake msingi tunaipa nguvu yenyewe Na imekuwa na fungu lake yenyewe kwa maana ya vote. Na waheshimiwa wabunge mtakumbuka tulipokuwa tunapitisha bajeti ya kilimo hapa tuliomba pia na pesa kwa ajili ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kama fungu peke yake linalojitegemea. Na moja ya mikakati yake sasa ni kuhakikisha kwamba inaajiri maafisa wa ushirika wengi zaidi, lakini pia pamoja na kununua vitendea hasa magari na pikipiki kwa ajili ya kuwawezesha maafisa wa ushirika hao waweze kufanya kazi vizuri, hasa kwenda kwenye ukaguzi wa vyama hivi vya ushirika nchini. Kwa hiyo hili tunalifanya sana Mheshimiwa mbunge. Swala la kanuni, kanuni ziko hatua ya mwisho na sio muda mrefu sana waziri atazitunga kanuni hizo ili ziweze kutunga, na kwa maana hiyo kuweza kushughulikia zaidi uendeshaji na usimamizi wa sheria yenyewe namba 6 ya mwaka 2013.